Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Chuo cha Mtakatifu Augustino kimeandaa mpango wa kulima mpunga wa kutumia mbegu kutoka kampuni ya Kichina inayofahamika kama CHONG QING ZHONGYI, utakaowawezesha wanafunzi kujiajiri na kuongeza uzalishaji kwa wakulima. Licha ya mpango huo kusaidia wasomi kujiajiri baada ya kumaliza masomo yao ya ujasiriamali, lakini pia watapeleka maarifa kwa jamii na kuondoa kilimo cha mazoea. Salum Mbegu, mtafiti wa kilimo kutoka kituo cha utafiti wa kilimo Dakawa, amesema teknolojia hiyo ya kilimo inaweza kumkomboa mkulima kwa kuongeza kipato kutoka magunia 10 kwa heka, kutoka magunia 10 kwa heka moja kufikia magunia 35 mpaka 40 kwa heka moja.
Teknolojia hizi za kilimo ambazo zinatolewa na kituo cha mafunzo ya teknolojia za kilimo za Kichina kilichopo Wami Dakawa kinaweza kikamkomboa mkulima kwa kuongeza kipato ambacho anatoa, ambacho kilikuwa ni kidogo, ambacho ni magunia labda 10 mpaka 15 kwa eka. Basi wakulima watakapotumia teknolojia hizi za Kichina wanaweza wakaongeza kipato chao kwa magunia 35 mpaka 40 na kuendelea.
Akizungumza na MCL Digital, Ikuya Zefania, msimamizi wa shamba la mpunga chuoni hapo, amesema wanahitaji teknolojia ya kisasa kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa mazao na mbegu za kisasa zinazoweza kutoa mavuno mazuri, ndo maana wakashirikiana na kampuni ya Kichina.
Nitaanza na wanafunzi. Wanafunzi ambao tunao SAUT, wengi wao wanaenda kujiajiri. Ajira inakuwa ni sio sasa hivi ajira, kuna tatizo la ajira. Sasa wanaomaliza wanaenda kujiajiri, na kwa vile kilimo unaweza ukakifanya kuwa ni biashara, kwa hiyo kinaweza ikawa ajira kwa mwanafunzi. Na wengine tunao wanafunzi ambao wanasoma entrepreneurship, kwa maana ya kwamba kama wanasoma entrepreneurship au ujasiriamali, basi itaweza kuwasaidia wao wenyewe kujiajiri na kupata kipato.
Naye Ibrahim Ngasa, padri wa Jimbo Kuu la Mwanza na pia mwanafunzi wa SAUT, amesema mradi huo utawawezesha kuwa chachu ya maendeleo kwa wakulima ambao hawajapata nafasi ya kusoma kwa kuwafundisha maarifa hayo kwa vitendo.
Za kilimo zenyewe, katika teknolojia yenyewe ya uzalishaji, lakini pia hata matumizi ya mbegu bado wanafanya kwa mazoea. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa katika jamii, na bahati nzuri sisi wanachuo ambao tumepata nafasi ya kusoma, sisi ndio tunatakiwa tuwe chumvi, tuwe chachu kwa wale wanakijiji ambao hawajapata nafasi ya kuja kusoma. Wazazi wametupeleka shule tupate maarifa ili tukakae katika jamii na sisi tuifundishe jamii maarifa tuliyojifunza kwa vitendo.